Mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans wametozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la klabu hiyo kuingia uwanjani kupitia mlango wa washabiki badala ya mlango maalum wa kuingilia timu, ambapo hali hiyo ilileta mkanganyiko na taharuki kubwa sana ambayo ilisababisha baadhi ya washabiki waingie uwanjani bila kulipa kiingilio. Bwana, Young Africans leo wametozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa hilo, lakini pia washabiki wanaoaminika kuwa ni wa Yanga walirusha chupa za maji kuwatenga waamuzi na kutoa lugha za matusi baada ya mchezo huo kumalizika. Tukio hilo lilitokea katika mchezo uliochezwa Mei 15 kwenye uwanja wa Majaliwa mkoani Lindi dhidi ya Namungo Football Club. Aidha, kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi, bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara, imemwadhibu mwamuzi msaidizi namba 1 Bwana Abdulaziz Ali kwa kumuondoa kwenye ratiba ya waamuzi kwa mizunguko mitatu kwa kosa la kushindwa kumudu mchezo huo baina ya Namungo Football Club na Young Africans uliomalizika kwa sare ya bila kufungana. Bwana, story kuhusu klabu ya Yanga wamepigwa faini baada ya kuingilia mlango wa washabiki wakati walitakiwa waingie kwenye mlango ambao unaingilia klabu. Sasa haya matukio sio mara ya kwanza Young Africans kuyafanya, ni matukio ambayo yanajirudia kila siku. Sasa sijajua ni kwenye engo gani Young Africans wanafanya hivyo. Je, wanaamini kwenye masuala ya kishirikina kwamba huenda washikaji ambao walikuwa wako nyumbani walikuwa wameshafanya mambo yao ndio maana wakapitia kwenye mlango ule, ama vipi? Lakini mchezo umemalizika kwa sare ya bila kufungana. Je, kuna nini hapa? Soka bila ushirikina linaenda kweli? Drop your comment hapo uniambie. Mimi naitwa Idmula. See ya.